Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Fatma Hassan Toufiq, atafuatiwa na Mheshimiwa Almas Athman. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Hatib Said Haji, atafuatiwa na Mheshimiwa Almasi Athman Maige. Mheshimiwa Hadija Nasri Ali ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa nami kuchangia hoja hii iliyopo mbele yetu. Lakini sambamba na hilo, naomba niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kuweza kuchangia katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba niendelee kuungana na wenzangu kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuandaa hotuba hii ya bajeti ya mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Spika, ni declare interest, mimi ni mjumbe wa kamati, kwa hiyo moja kwa moja naunga mkono hoja. Sambamba na hilo, naunga mkono maoni ya kamati yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 16 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuhusu Watanzania 1555 ambao wameweza kupata vibali vya kufanya kazi katika nchi nyinginezo wanachama katika Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapongeza sana hatua hii, lakini nilikuwa na ushauri kwamba idadi hii ya hawa Watanzania ambao wameajiriwa au kupewa vibali katika kufanya kazi katika hizi nchi kwa kweli ni ndogo sana, kwa sababu Watanzania wasomi wanaopatikana sasa hivi ni wengi sana na vijana wengi sana wanamaliza shule, kwa hiyo soko la ajira limekuwa ni dogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitoe ushauri kwamba hebu wizara ione itaweza kufanya utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba idadi kubwa zaidi ya vijana wanaweza kupata vibali ili kusudi waweze kuajiriwa maeneo mbalimbali ughaibuni. Nikiamini kabisa Watanzania hawa iwapo watapata hiyo nafasi ya kwenda kuajiriwa huko ughaibuni, basi pale itakapotokea sasa na wizara ikaamua kutengeneza ile sera ya mambo ya nje pamoja na diaspora, basi ukawekwa utaratibu ili kusudi sasa ile faida itakayokuwa ikipatikana iweze kuleta tija nchini. Lakini hali kadhalika basi wale wataalamu au wale Watanzania watakaokuwa wamekwenda kufanya kazi kule nje warudi na utaalamu katika nchi yetu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaleta tija katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 155 wa hotuba Mheshimiwa ya Waziri imezungumziwa kuhusu masuala ya utawala, maendeleo ya utumishi, lakini pia niendelee kuipongeza wizara katika kusimamia masuala ya maendeleo ya watumishi. Lengo kuu ilikuwa ni kuimarisha utendaji, lakini sambamba na hilo naomba nimpongeze sana Rais kwa kuwateua mabalozi. Yote hiyo ni katika kuimarisha utendaji. Lakini naomba nitoe ushauri kama vile kamati ilivyobainisha ni kwamba bado kuna baadhi ya balozi watumishi hawatoshelezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba basi wizara ifanye hima kuona kwamba hawa watumishi wanaweza kupatikana kwa uharaka kwa kuomba kibali na kadhalika, ili kusudi sasa wale ambao ni wakada zile ambazo wanatakiwa katika zile balozi waweze kuwepo na hatimaye waweze kufanya kazi kwa weledi ili nchi yetu iweze kupata tija. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri amezungumzia pia kuhusu umiliki wa majengo. Naipongeza sana wizara kwa kuweza kumiliki haya majengo 106. Lakini pia waziri ametuambia kwamba kuna viwanja 12. Basi tuone kwamba wizara inafanyaje kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuharakisha ujenzi wa hivi viwanja 12 ili kusudi mwisho wa siku sasa viwanja hivi au majengo haya yakijengwa, basi wizara nayo au balozi zile zinaweza zikapangisha na hatimaye tunaweza tukapata kipato na kupunguza makali fulani katika balozi hizo, lakini pia nchi kuweza kupata tija. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipenda pia nizungumzie swala la visa rejea.
Ni kweli ni kwamba nchi yetu imekuwa ikisisitiza sana kupokea wageni, tumekuwa tukipokea watalii, tumekuwa tukipokea wafanyabiashara mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya biashara, mikutano na semina, na pia watu wamekuwa wakitembeleana ndugu zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na hili swala la visa rejea, kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo ziko kwenye visa rejea zimekuwa zikicheleweshewa sana, kwamba watu wake wakitaka kuja hapa nchini inakuwa ni tatizo kupata hizi visa rejea. Najua umuhimu wa visa rejea, lakini nilikuwa natamani wizara ione kujaribu kupunguza yani ule urasimu, ili ikiwezekana basi wale watu wanaotaka kuja kutoka ughaibuni kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali, basi upatikanaji wa visa rejea uwe ni rahisi, ili mwisho wa siku nchi iweze kupata tija. Kwa hiyo nilikuwa naomba wizara iangalie upya umuhimu wa kutoa hizi visa rejea, ili kusudi hawa wananchi wanaotaka kuja kutoka hizi nchi hizo waweze kupata fursa hizo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa pia naomba nizungumzie kuhusu sera ya mambo ya nje. Kwenye kamati tumelizungumza sana, lakini pia nilikuwa naomba nitoe msisitizo sasa wizara ifikie mwisho sasa, kwa sababu tangu tumeanza imekuwa karibu zaidi ya miaka 5 imekuwa ikizungumziwa sana kuhusu sera ya mambo ya nchi za nje, lakini mimi nilikuwa naomba sana nimshauri waziri sasa iwe imefikia ukomo, ili kusudi sasa hii sera ya mambo ya nje ikipatikana pamoja na sera ya diaspora zikipatikana, ina maana kwamba basi vitu vyote vitakuwa vikienda kwa kanuni, taratibu na sheria. Kwa hiyo kwa mtindo ule ina maana kwamba idadi ya Watanzania wanaoishi ughaibuni tutawajua, wanaofanya kazi ughaibuni tunawajua. Kwa hiyo na zile zote returns ambazo zinatakiwa zirudi nchini na faida tukaipata, vitu vyote hivi vinaweza vikawezekana. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimtoe msisitizo Mheshimiwa Waziri kwamba kuhusu hii sera mambo ya nje basi ifikie mwisho, ili mwisho wetu tunaendelea na mambo mengine. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishukuru sana kwa kunipa fursa na unga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.